Mgombea urais kupitia tiketi ya chama cha ACT Wazalendo Luhaga Mpina amedai kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ana chuki za muda mrefu dhidi yake. Akizungumza na vyombo vya habari, Mpina amedai kuwa chuki hiyo aliidhihirisha wakati rais alipofanya ziara wilayani Meatu mkoani Simiyu, ambapo katika mkutano wa hadhara alitoa wito kwa wananchi na vikao vya uchukuaji kutokumchagua. Kwenye mkutano huo, baada ya mimi kuwasilisha changamoto za wananchi wa jimbo la Kisesa, rais alidai kuwa nilikuwa najitafutia umaarufu. Kauli hiyo ilinifanya nitafakari sana na hata kurudia kusikiliza hotuba yake, lakini sikuona kosa lolote nililofanya, amesema Luhaga Mpina, mgombea wa urais kwa tiketi ya chama cha ACT Wazalendo. Aidha, Mpina ameongeza kuwa kabla ya mkutano huo yeye na Rais Samia walitembelea hospitali ya wilaya ya Meatu ambako vijana wanne walifariki dunia na wengine 34 walijeruhiwa vibaya, huku baadhi wakipata ulemavu wa kudumu baada ya lori lililokuwa likiwabeba kwenda kwenye mkutano huo kupinduka. Hata hivyo, Mpina amesema kuwa michango yangu imekuwa fikirishi ndani na nje ya bunge na imezisaidia mamlaka za ulinzi na udhibiti kuchukua hatua. Michango yangu ya mwaka 2021 hadi 2025 na wabunge wengine ilimfanya Rais Samia kufanya maboresho ya kodi. Nilipeleka mapendekezo yenye kurasa 235 kwa tume ya maboresho ya kodi. Walinishukuru na kusema watafanyia kazi. Hawakukosoa ukurasa hata mmoja, na hiyo siyo ize. Angalieni wagombea wengine kama wamewahi kuandika hata kurasa 5 za kushauri, amesema Luhaga Mpina, mgombea wa urais kupitia tiketi ya chama cha ACT Wazalendo, alipozungumza na vyombo vya habari pamoja na waandishi wa habari nchini. Hii ni SKY4 Media.